Shukran sana Ian Muse kwa kutuandalia makala hayo ya Mchumia Juani. Na basi mtazamaji, tuvuke mipaka kidogo na kwenye makala yetu kuhusu Ifahamu China. Maadhimisho ya siku ya pili ya ikolojia nchini China yameashiria mafanikio katika mageuzi ya mfumo wa umiliki wa misitu ya pamoja.
China imetangaza mafanikio mapya katika mageuzi ya mfumo wa umiliki wa misitu ya pamoja wakati wa tukio kuu lililofanyika katika jiji la Sanming, mkoa wa Fujian, mashariki mwa China, mahali ambapo mageuzi ya mfumo wa umiliki wa misitu ya pamoja yalifanyika kwa mara ya kwanza ili kuadhimisha siku ya pili ya taifa ya ikolojia. Takwimu zilionyesha kuwa mageuzi ya mfumo wa umiliki wa misitu ya pamoja yameleta mafanikio makubwa. Tangu kuanza kwa mageuzi haya, eneo la misitu ya pamoja limeongezeka kwa ekari milioni 550, yaani takriban hekta 36.67, likisajili ongezeko la asilimia 37. Kiasi cha hifadhi ya misitu kimeongezeka maradufu, kikiongezeka kwa mita za ujazo wa bilioni 4.8. Thamani ya jumla ya pato la misitu sasa linazidi yuan trilioni 9, sawa na dola za Kimarekani trilioni 1.26, na kuanzisha sekta nne kuu zenye thamani ya yuani bilioni ambazo ni misitu ya kiuchumi, usindikaji wa mbao, utalii wa ikolojia na huduma za afya zinazotegemea misitu. Aidha, uzalishaji wa kila mwaka wa chakula cha misitu umefikia takriban tani milioni 200 na kufanya kuwa bidhaa ya tatu kubwa zaidi ya kilimo nchini China baada ya nafaka na mboga. Na hifadhi ya kaboni katika misitu imeendelea kukua ikichangia kwa kiasi kikubwa juhudi za China katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi duniani.
积极稳妥 推进集体林地制度改革，能够激发集 体林活力，促进森林水库、权库、碳库四库功能。
Tukiendelea na kwa uangalifu kusukuma mbele mageuzi ya mfumo wa miliki wa misitu ya pamoja, tunaweza kuhamasisha uhai wa misitu ya pamoja na kuimarisha kazi nne kuu za misitu kama vile mabwawa, rasilimali za kifedha, usambazaji wa chakula na hifadhi ya kaboni.
接下来，我们将加快 推进集体林地三 权分置，促进适度 规模经营，优化林木采伐和森林经营管理政策，大力发展林下经济，实现生态和幸福。
Katika awamu ijayo, tutaongeza kasi ya kutenganisha haki tatu, yaani umiliki, haki za kukodisha na haki za usimamizi za ardhi ya misitu ya pamoja, kukuza uendeshaji kwa kiwango kinachofaa, kuboresha sera za uvunaji wa mbao na usimamizi wa misitu, na kwa nguvu kuendeleza uchumi wa nchi ya misitu ili kufikia uzuri wa ikolojia na ustawi wa watu.
积极稳妥推 进集体林地制 度改革，能够激 发集体活力，促进森林水权库、两库、碳库 四库功能的发挥。接下来，我们 将加快推 进集体林地三权分置，促进适度规模经营，优化 林木采伐 和森林经 营管理政策，